Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Team Zari hapa.
Yep.
Team Zari bwana, wameweza kumshambulia Wema Sepetu baada ya Wema kuwa amefanya kitu ambacho design kama kachanganya vitu hivi.
Huenda yeye hakujua kama itakuwa hivyo, alafu au yani hapo unashindwa kuelewa kwa sababu hapo amefanya kitu ambacho kimeleta utata tena. Mbona unafanya unasikiliza hiki alafu unataka kiwe hivi, wapi na wapi, maana yake uko sehemu gani?
Wema Sepetu bwana ameposti picha, video by the way, akisikiliza ngoma ya BURNABOY Kilomita.
Yep. Okay.
Lakini akamuwish Diamond aweze kuchukua tuzo.
Kwa maana yake yani unasema kwamba kifupi ni yani posti ya kwanza anasikiliza ngoma ya BURNABOY, inayofuata next post ni anamtakia Diamond ashinde. Kwa maana yake hapo ni kama vile ni mvurugano. Yani post iliyoko ya kwanza, post ilikuwa ni Insta story. Post ya kwanza anasikiliza ngoma ya BURNABOY, maana yake unajua kama vile unajua sikiliza mastaa kama hao unakuwa vile wanakuwa akisikiza nyimbo kama vile anampromote yule msanii, anamkubali kwanza.
Ile kilomita ile. Yeah.
Alafu inayofuata anasema Mungu amsaidie aweze kuchukua tuzo Diamond Platnumz. Kwa sababu watu wakasema huu ni unafiki kiwango gani hiki eh? Yaani wewe
Na Team Zari vile hawampendi Wema.
unasikiliza nyimbo ya mtu ambaye anashindana na Diamond, alafu tena bado unakuja unamtakia huyu Diamond ashinde tuzo kiaje sasa? Unakuwa unamkubali BURNABOY sio Diamond tena. Acha unafiki wanamwambia.
Sasa Zari Nation hapo amekuja kuposti, alafu nakuja kusema kwamba hawa ndo waliungana kuongelea uzalendo kipindi Zari kapata ubalozi. Jamani, Wema aliungana na nani?
Yeye hakuongea kitu chochote.
Anasema ona sasa, nawaambia hawa watu ni feki vya hatari. Unamposti mwakilishi wa nchi yako ashinde wakati una play nyimbo ya mgombanie mwenza. Kweli
Uzalendo gani hapo?
uzalendo gani huo?
Wema Isaac Sepetu unaulizwa na Team Zari, watasema labda ni maadui kwa sababu ni maadui nini?
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo wewe Zari Nation unataka kusema Diamond kashindwa kwa sababu ya Wema? Ile nyota ya mtu wenu iko wapi? Hebu acheni kumsakama dada wa watu hao waliomsapoti, kwamba hao walishamsapoti kwenye nini?
Wanani wakina nani sasa yani? Wakina Wema au?
Narudia, hujasikia vizuri. Anasema unataka kusema Diamond kashindwa kwa sababu ya Wema?
Okay.
Yaani kwamba Wema kisa tu amesikiliza wimbo wa BURNABOY alafu akamtakia ushindi Diamond, ndo imesababisha Diamond kushindwa.
Diamond ashinde. Okay.
Anasema ile nyota ya mtu wenu iko wapi? Yaani Zari si ndo alisema kwamba mtu mwenye nyota zake sasa hivi Diamond anapatana na Zari, yani nyota iko hivi.
Diamond. Okay. Kwamba ana nyota. Nyota imeshawaka. Okay.
Anasema ile nyota yenu, nyota ya mtu wenu iko wapi? Acheni kumsakama dada wa watu, wao walishamsapoti kwenye nini?
Wakina Mondi sasa, Wema Sepetu. Okay.
Walishamsapoti kwenye nini?
Kwenye issue gani? Sawa sawa, I got it. Nimeipata. Nimeelewa.
Huyu hapa akaja mwingine akasema kwamba damn, hujaelewa chochote hapo, soma tena caption za Nation huyo. Huyu hapa akasema kwamba hajasema hivyo wewe, anamaanisha Wema ni fake kujifanya na msapoti Diamond huku anacheza ngoma ya BURNABOY. It means she was just faking. Huyu mwingine anasemaje? Anasema kwamba na ameposti immediately pale ambapo BURNABOY alitangazwa kwamba yeye ni mshindi.
Na yeye akawa ameposti. Hey, watu wako makini wanafuatia mastaa. Kwa bado wa kutangazwa na ila watu wana mambo. Haya bana.
So kwamba Diamond ajifunze kutokana na hili, mtu sahihi kwenye maisha yake ni Mama T tu basi.
Hey, jamani.
Yaani timu zake.
Kwani ila watu wana mambo.
Eti Diamond ajifunze kutokana na hili.
Sasa kwani Diamond yuko na Wema? Sio shagachana lakini miaka tu, yani miaka dali huko miaka mingi.
Labda kama anamsogeza sogeza labda.
Eti kama eti mtu wa sahihi kwake ni Mama T tu. Jamani, wanapenda kujikweza na hapo angechukua tuzo, yani kwani kwamba sisi ndo
Sasa wenyewe hawaeleweki. Wanampenda Dark Stallion na wanampenda Diamond.
Wote wote.
Wote wote tu wenyewe, yani akiwa na Dark Stallion ni fresh, lakini japokuwa penzi la Zari na Dark Stallion halinogi kivile kama la Mondi na Zari the Boss Lady.
Huyu mwingine anasema kwamba kweli Wema ni mnafiki mkubwa sana. Kwamba ni pretender. Huyu ndiye alihaki simu ya Papa mpaka Papa akawacha kwamba akawacha alikuwa anatoboa siri za Wasafi Papa, kwamba za Wasafi na za Papa. Wema ni big hate au hater. Anasema wako kwa sababu anacheka, kwamba kwa sababu anakucheka, lakini wewe you are our hero. Sijui ana maana gani.
Kwamba Wema alihaki hadi simu ya Mondi, siri za Wasafi pale.
Alihaki simu ya Papa akawa anatoboa siri za Papa pamoja na za Wasafi.
Kwa hiyo yeye yuko anacheka hapo, lakini sio shabiki yako huyo.
Mwingine sasa kwamba mbona sasa jamani, mwacheni Wema naye afanye anachotaka kwa ex wake jamani, msimpangie kitu gani cha kuposti, kitu gani si cha kuposti.
Okay. Kwa mwache. Wenyewe walicholalamika ni kusikiliza wimbo wa BURNABOY.
Lakini mimi naweza nikasema mtu anaweza akawa wa nchini kwako, si ndivyo?
Yeah.
Lakini ukamtakia ushindi huyu mtu wa nchini kwako, lakini mtu ambaye unampenda ni wa nchi nyingine.
Yeah.
Kwa mfano, si watu wote walikuwa wanampenda Diamond waliokuwa wanasema kwamba tumpigie kura Diamond.
Okay.
Wengine walikuwa wanampenda BURNABOY, lakini kwa vile ni wa nchini mwake, so unakuta ghetto anasikiliza ngoma za BURNABOY, lakini anasema bwana tumpigie kura nani? Diamond Platnumz. Ndio kitu ambacho amekifanya Wema. Yeye labda anapenda muziki za BURNABOY, lakini kwa vile Diamond ni mtu wa nyumbani, ni mtu ambaye alishawahi kuwa mpenzi wake, so akasema kwamba nenda
No semata, acha tu ni
kwamba bwana nenda ukawe na ushindi mwema.
Okay.
Kwa huyu mtu ambaye anamsikiliza, kama ukibahatika kumshinda fresh, ila akikushinda fresh.
Okay.
Kwa Wema tunataka tukasema kwamba angeshinda Diamond kwake fresh, ameshinda BURNABOY kwake fresh, kwa sababu wote ni watu wake.
Sio kesi. Wote anawashabikia.
Wote ni watu ambao wanawapenda na wanawashabikia.
Okay. Lakini hapo tu ni wimbo, tumemjaji kwa wimbo. Huenda ni just ni wimbo tu ameamua tu kusikiliza. Sometimes tu mtu anaamua kusikiliza, tunajua. Lakini mtu aka moja kwa moja akasema kwamba kwa sababu mimi kuna sikilizaga muziki hadi Nachi, hata mtu unayemsikiliza hata simjui. Kwa mtu akinisikiliza sema mshabiki wa Krish huyu, kumbe hata Krish maskini wa Mungu hata sina muda naye kabisa tu kwa sababu Nachi nimeipenda anasikiliza.
Kweli.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.